Fresh.
Leo zamu yenu.
Leo zamu yetu kushinda.
Zamu yenu?
Kushinda.
Kwa nini zamu yenu kushinda?
Haiwezi kuwa kilio tu kila siku.
Sio msiba wa taifa.
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini unajiamini sana Ali?
Kama walifungwa wao na sisi sio kwamba tunafungwa. Kila mmoja na njia alizozipita. Sawa, ukipita kulia wenzio anapita kushoto. Sawa, hii Yanga sio ya miaka 7 iliyopita. Hii Yanga sasa hivi ni ya kupambana kutafuta pointi 3, kutafuta ushindi. Sawa. Nina uhakika leo tumejiandaa vizuri sana katika mechi yetu na inshallah Mwenyezi Mungu atabless ushindi lazima.
Njia zenu ambazo mtapita ni zipi leo? Kwa sababu umesema kila mtu ana njia zake za kupita.
Njia za kupita leo ni za kupambana tu. Hakuna kikubwa zaidi tutachokiomba sisi kwa Mwenyezi Mungu leo. Wachezaji yani kama wameamka na ile morali ya kupambania hii mechi kutafuta pointi 3, waendelee hivyo hivyo mpaka dakika 90 ziishe. Sawa, kwa sababu kama wao watakuwa hawajaamka leo kwenye ubora wao, ina maana hamna kazi. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, wakiingia kwenye dakika 90 waendelee kupambana, waendelee kukitafuta kile kitu ambacho wamekusudia. Yeah.
Mchezo uliopita TP Mazembe kaondoka na ushindi wa mabao 3-1. Nyinyi mmepoteza. Hii haikuogopi?
Hainiogopeshi sana kwa sababu wao walifunga Bamako. Sawa, sisi tukaja kufungwa na wale Waarabu. Sawa, kwa hiyo mimi haiwezi kuniogopesha sana kwa sababu mimi bado sijacheza na TP Mazembe na nina uhakika kwamba kikosi changu mimi bado ni bora, kina uwezo wa kupambana na timu yoyote na kupata matokeo. Yeah.
Unafikiri TP Mazembe mtaenda kuwashika wapi hasa?
Mimi kitaalamu zaidi sijaangalia TP Mazembe na mifumo yao namna wanavyotumia, lakini mimi naomba tu leo winga kidogo zilete machachari, winga zibadilike, zisiwe kama wakati tunacheza kule wapi kule Tunisia. Kidogo winga zilisheki, wale jamaa akapata nafasi mbili tatu akatuadhibu. Alafu tulipata nafasi nyingi sana tukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo leo tujaribu kila nafasi tunazotumia, tunazozipata tujaribu kuzitumia na kuwa makini nazo ili mradi baadaye tukishapata nafasi 3 4 tumekosa tukaanza kujilaumu kwamba tushapata nafasi za wazi sana, mwisho wa siku tumezichezea, hakuna kitu chochote cha maana. Kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi chache ukazitumia hizo ukashinda. Unaweza ukatengeneza nafasi nyingi usizitumie. Kwa hiyo leo kikosi changu mimi naomba tu kwenye nafasi zitakazotengenezwa wawe makini kuzitumia. Kwenye hii michuano wenzako wakitumia nafasi mbili mzuri tu wanakuadhibu. Yeah. Kwa hiyo kwenye nafasi tukisimama imara, tukitengeneza nafasi nzuri na tukiwa imara, hawa jamaa tunawafunga mapema sana.
Hakuna ngapi?
Hakuna, tunatamani mbili.
Mbili tu.
Ya, mbili tu zinatosha.
Okay, sawa. Kwenye kikosi chenu unatamani nani aanze hii leo?
Mimi natamani mchezaji yote wa Yanga aanze kwa sababu mimi sio muumini sana kusema kwamba natamani mchezaji fulani acheze, natamani mchezaji fulani asicheze. Hapana, mimi nishatoka huko sasa hivi. Najua nini maana ya mpira. Unajua mpira afu siku zote usitegemee kwamba mechi iliyopita mchezaji fulani alikuwa vizuri basi na mechi hiyo atakuwa vizuri. Hakuna kitu kama hicho. Yaani mpira unabadilika. Mpira sometimes una michezo ukatili sana. Yaani una matokeo ya kikatili sana kama yaliyotokea jana, matokeo ya kikatili. Unapigwa nyumbani kwako, Mungu yuko nyuma ya mlango, unapigwa kama umeiba mboga ya familia. Sawa, unapigwa kama vile umemua mama mzazi, yani watu wanakupiga kabisa. Kwa hiyo sasa ukitoka kwenye ile unazi na kuamini kwamba mchezaji fulani akicheza ndo tunapata matokeo, tuache hizo. Tumwamini kila mchezaji anayeanza anaweza kutupatia matokeo. Ndio Yanga sasa hivi jinsi ilivyo. Ndio maana kuna wachezaji wanakaa benchi wakiingia wanafanya vizuri. Kuna wachezaji mechi fulani wanakosa, mechi inayokuja wakicheza wanapata matokeo, tunapata matokeo. Ndio ilivyo mpira. Yeah.
Ali, mimi nashukuru.
Asante.